Wanayanga wanazidi kupata ile nguvu ya usajili baada ya kuonekana kumekuwa na tetesi kubwa kwa asilimia kubwa. Ukisikia deal done na huenda kwa asilimia ikawa inakaribia kuweza kutimia, sema ni swala la muda tu kwa Chadrack Boka kutoka FC Lupopo, lakini pia kwa Henock Inonga Baka. Yani hizo zote ni mbinu za usajili wa klabu ya wananchi. Yani ukisikia falsafa na kwa kocha Miguel Gamondi katika eneo la usajili ambao anatamani kuweza kulifanya katika eneo la defenders, yani wale mabeki, kwa sababu mnajua kwa Joyce Lomalisa yani ndo mwaka wake wa mwisho na msimu wake wa mwisho, kwa hiyo hataweza kubakia kwenye klabu ya wananchi. Hivyo inasadikika, lakini pia inasubiriwa swala muda la kuweza kumwaga Joyce Lomalisa Mutambala. Sasa kwa beki ambaye inabidi aweze kupatikana kuweza kuja kucheza na Nickson Kibabage ambaye atakuwa ni moja ya mchezaji ambaye atakuwa anapokezana naye, ameweza kuonekana ni Chadrack Boka kutoka FC Lupopo kwa DRC Congo, lakini pia huku Henock Inonga Baka pia akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao klabu ya wananchi inaweza kumwekea asilimia 90 za kuweza kumuhitaji, lakini pia kuweza kuona umuhimu wake kuja kuchezea kwenye klabu ya wananchi. Hivyo ni swala la wakala wa Henock Inonga Baka, lakini pia na yeye mwenyewe Henock Inonga Baka kuweza kuridhia kuchezea klabu ya wananchi. Hivyo ni swala la muda, na kila mshabiki kwenye klabu ya wananchi amekuwa na moto mkubwa na big vibe sana ambalo kila mmoja anazidi kuwa nalo kutokana pia na aina ya uchezaji wa Henock Inonga Baka. Bila shaka ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu sana na CV yake inaendelea kuwepo katika timu yake ya taifa, lakini pia hata katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Bila shaka Henock Inonga Baka ni beki ambaye anastahili kuchezea katika timu ya aina yote kwenye timu za Kiafrika, lakini pia hata nje ya Afrika. Basi cha msingi tukutane kwenye komenti za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media.